Sala ya Bwana. Leo ninafundisha kuhusiana na sala ya Bwana. Najua watu wengi mnaifahamu sala ya Bwana, lakini leo nataka tukujifunze kitu kipya kuhusiana na nini? Na sala ya Bwana. Kuna jambo moja kubwa sana la kujifunza pale kwenye nini? Kwenye sala ya Bwana, ambapo maandiko yako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka wa 13 pale ndo unaipata sala ya nini? Sala ya Bwana. Sasa maandiko haya yalikuja baada ya wanafunzi wa Yesu kumwomba Yesu kwamba Bwana tufundishe kusali, hatujui kusali. Kwa wakati wanamuomba Yesu awafundishe kusali, Yesu ndo akawapa hiyo sala ya Bwana. Sasa tuisome kwanza hiyo sala ya Bwana yenyewe, alafu tutaenda kujifunza hicho kitu. Anasema hapa, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, au tuwasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Hii ni sala ambayo imekamilika na ina kila kitu hapa ndani ya hii sala, ambapo baadhi ya ndugu zetu huwa wanahitaja sala hii wanapofanya maombi yao, ambapo jambo hilo si baya, ni jambo jema. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo Yesu alikuwa anataka tuyaone katika hii sala ya Bwana. Hii sala ya Bwana naweza nikasema inasimama kama reference ya muhimu sana wakati unapoomba. Yaani ni sala ambayo inasimama kama reference muhimu pale ambapo unaenda kumwendea Mungu. Ni sala ambayo inakuongoza, ni kama mwongozo au kama kitu ambacho kinafanya nini, kina kuonyesha au tuite summary ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya nini, unaenda kukifanya. Ambapo ndani ya hii sala ya Bwana tunapata aina kama 4 au 5 za maombi. Aina 4 au 5 za maombi ambapo mtu anaenda kumwendea Mungu, zipo zote katika hii sala ya Bwana. Ambapo jambo la kwanza ambapo linatajwa katika hii sala tunaona ni maombi ya sifa. Kuna maombi ya sifa. Wanaposema msifu Bwana, mtukuze Mungu. Unajua kuna watu wanajua kusifu ni kuimba na kuabudu ni kuimba. Kuna siku tutakuja na somo la sifa na kuabudu katika chaneli hii, alafu utajifunza. Kusifu si kuimba, ila kuimba ni sehemu ndogo katika kusifu, au ni sehemu mojawapo katika kusifu. Kuabudu si kuimba, ila kuimba ni sehemu mojawapo katika kuabudu. Sasa hapo sijui kama utakuwa unanielewa. Ila kusifu haina maana ya kuimba. Kwa hiyo tunaposema maombi ya sifa, maombi ya sifa ni maombi ya namna gani? Ndio hapa anataja katika sama letu hapa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Umeona, ufalme wako uje. Kwa hiyo anamsifu kwanza Mungu, anamtukuza Mungu. Haya maombi huwa yana nguvu sana, kwa sababu ni maombi ambayo mtu anapoenda kwa Mungu hapeleki nini? Hapeleki haja zake au shida zake au matatizo yake au hapeleki mambo yake, bali anachoenda ni kumsifu tu Mungu kwa njia ya maombi. Nilishawahi kufanya maombi haya kipindi cha nyuma, nikamwambia Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu wa kuogofya, wewe ni Mungu unayestahili sifa na heshima. Mimi ninakunyenyekea Mungu, umeinuliwa Bwana, wewe ni mzuri, hakuna kama wewe Bwana, ufalme wote ni wako. Kwani ninamsifu Mungu kwa njia ya maombi. Hapo si ombi, ila ninasifu. Sijui unanielewa? Wakati ninamsifu, Biblia inasema Mungu ni Mungu wa sifa, na katika sifa Mungu anaketi. Aisee, Mungu anashuka sana, kwa sababu unamtukuza, unamsifu, unajishusha, unajiondoa thamani yako kwamba anayethaminiwa hapa ni Mungu. Basi Mungu anashuka na anafanya mambo makubwa sana kuliko vile ambavyo tunatazamia. Na maombi haya huwaga tunatanguliza mbele hata tunapoenda kupeleka mambo mengine, lakini kabla ya kuyapeleka tutakuta tunaanza kumsifu Mungu. Asante Mungu, tunakushukuru, tunakusifu. Lakini tunaona haya ni maombi ya nini? Maombi ya sifa. Umeona? Lakini sasa kuna maombi mengine ambayo yanatajwa hapa. Labda katika haya maombi ya sifa usichanganye. Kuna maombi ya sifa Ambapo maombi ya sifa huwaga sometimes yanaenda na shukrani. Shukrani ni sehemu ya kumsifu Mungu kwa yale Mungu aliyoyatenda. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukamshukuru Mungu, yaani maombi ya kushukuru tu. Mungu, ninakushukuru sana kwa maana umefanya makubwa kwangu. Maisha yangu bila wewe si kitu chochote. Pasipo wewe mimi sio neno lolote. Ninakutukuza Mungu. Asante. Haya pia yanaingia katika maombi ya sifa kwa sababu unashukuru. Umeona? Sasa aina nyingine ya maombi ni maombi juu ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, tunaenda kuiombea kazi ya Mungu. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa haya ni maombi ambayo tunaenda kwa mbele za Mungu kwa ajili ya kuiombea kazi ya Mungu ambayo inaendelea duniani, kwamba Mungu, hii kazi ni yako. Tunataka ulichokipanga, ulichokitarajia, ulichokitaka kikafanyike, pamoja na upinzani tulionao, tunataka tukafanye. Na haya maombi ni mazuri sana kwa sababu yanahusisha kazi. Na haya huwaga tupeleki mahitaji yetu katika haya maombi. Hatuwezi tukaenda kumwomba Mungu mahitaji. Tunaomba Mungu mapenzi yake yatimizwe katika kazi yake, katika ambayo ameyakusudia. Kama katika mapenzi ambayo Mungu kayakusudia yana relate na maisha yetu, basi maisha yetu yatamezwa humo katika hayo mapenzi ya nini? Mapenzi ya Mungu. Haya yote tunapata katika nini? Sala ya Bwana. Lakini jambo lingine katika sala ya Bwana ambapo inatueleza ni pamoja na kuombea sasa mahitaji yetu. Mahitaji yetu, una shida, una tatizo, unahitaji, ndio nasema utupe leo riziki yetu. Umeona, utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo ni aina ya maombi. Sasa sisi haya maombi ndio tunayapaga kipaumbele kuliko maombi yoyote. Lakini tunaona katika sala ya Bwana haya maombi yamekuja katika sehemu kama ya tatu hivi. Umeona? Kumbe sisi kwanza tunatanguliza ya Mungu. Tunaona hapa, umeona kilichotangulia, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yameanza kwanza mapenzi ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu kwanza, alafu maombi sasa ya mahitaji yetu yanakujaga baadaye. Kwa haya ni maombi pia ambayo Mungu huwa sisi tunaweza tukaenda kwa Mungu, tupe leo riziki yetu. Hasa hapo tunaenda kumwendea Mungu. Mungu, nina shida. Baba, nina tatizo. Na unapomwendea Mungu kuomba haya maombi ya mahitaji yako, watu wengi waga wanakosea kitu kikubwa sana. Unapoenda kumwomba Mungu, maandiko kweli yanasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Yanaongea wazi kabisa. Lakini unapoenda kumwomba Mungu, unaombaje? Unatakiwa uombe katika mapenzi yake. Yaani bado tu katika mapenzi yake Mungu utaomba. Na ili uombe vizuri, maandiko yanasema ampokei kwa sababu amuombi. Hata mnapoomba mnaomba vibaya. Kwamba kumbe kuna kuomba, alafu kuna kuomba vibaya. Sasa ili uombe vizuri tunaombaje? Tunaomba kupitia na neno la Mungu. Kumbe huwezi ukaomba vizuri kama hujui neno la Mungu. Kwa lazima ujifunze Biblia, jifunze maandiko ili unapomwendea Mungu mwambie Bwana, kutokana na maandiko, kutokana na neno lako ulilolisema katika kitabu hiki, umesema 1 2 3. Umeona? Alafu unaambatanisha na hitaji lako kulingana na neno la Mungu ambapo linataka. Na unatakiwa ujue kabisa dhamira yako ya hilo ombi unalotaka litamfaidisha nini Mungu. Hatumuombi Mungu kwa vitu ambavyo havina faida kwake. Lazima unamwomba Mungu gari, unafikiri gari Mungu linampa faida gani? Umeona? Litasaidia nini katika kujenga ufalme wa Mungu? Mungu hakupi kitu ambacho hakitasaidia katika kujenga ufalme wa Mungu. Lakini jambo lingine hapa anasema utusamee deni zetu. Anaposema deni zetu au makosa yetu, umeona, kama nasi tunavyowasamee waliotukosea au wadeni wetu. Sasa hapa ni maombi ya toba na utakaso. Maombi ya toba na utakaso, ambapo tunaenda kumwomba Mungu toba. Tunaweza tukamwomba Mungu toba kwa ajili yetu, tunaweza tukamwomba Mungu toba kwa ajili ya kanisa, tunaweza tukamwomba Mungu toba kwa ajili ya ndugu zetu, tunaweza tukamwomba Mungu toba kwa ajili ya chochote kile, matendo na vyote. Lakini kabla hatujamuomba Mungu, lazima na sisi tuwe watu wa msamaha. Na sisi tuwe watu wa msamaha. Mungu hawezi akakusamehe kama wewe usamehe wengine. Ili Mungu akusamehe, inatakiwa na wewe uwe unasamehe wengine. Na tunaposema msamaha, msamaha uko katika mafungu matatu. Kwa haraka haraka, sio somo lakini nataka nikugusie tu. Msamaha upo katika mafungu matatu. Fungu la kwanza la msamaha ni kujisamehe mwenyewe. Kuna watu wamejikosea, hawajisamehe. Yaani mtu anaweza akaishi na kitu ambacho alikosea, yeye mwenyewe hajisamehi kwa kile alichokifanya. Akikaa hivi anajiangalia, yaani mimi ndo kufanya hiki kitu.
Yaani tangu siku hiyo kajishusha samani, kajishusha ardhi, kajiweka mtu wa chini kwa ajili ya lile kosa alilofanya miaka yote. Kwa sababu ameshindwa kujisamehe, huyu mtu hawezi akaja akainuka tena, kwa sababu yeye mwenyewe tu ajisamehe. Kumbe katika yale makosa ambayo unakosea, unaweza unakosea, anza kwanza kujisamehe wewe. Jisamehe wewe kwamba ninajisamehe, nitainuka tena, sitarudia tena, nitajitahidi tena, nitafanya tena katika uzuri. Umeona? Jisamehe kwanza, samehe nafsi yako. Ukijisamehe unajipa kujiamini, unajipa kusubutu tena na tena, unajipa kuwa mfanisi na mbunifu, unajipa kuweza. Umeona? Lakini aina ya pili ya msamaha ni kusamehe wengine. Kusamehe wengine. Lazima uwe ni mtu wa kusamehe wengine. Lakini aina ya tatu ya fungu la msamaha ni kutaka kusamehewa na wengine. Umewakosea watu, tafuta suluhu nao. Omba wao pia wakusamehe. Hayo ndio mafungu matatu. Lakini Mungu pia anakusamehe kwa sababu wewe pia usamehe wengine. Lakini katika sala ya Bwana, jambo lingine hapa tunaona ni maombi sasa haya tunaita maombi ya vita. Usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Umeona, haya ni maombi ya vita. Na maombi haya ya vita tunayafahamu. Maombi haya ni maarufu sana kwa walokole. Wanapiga sana maombi haya ya vita. Haya ni sasa siku nyingine tutakuja kujifunza namna ya kudai haki yako pale inapochukuliwa na adui. Kuna namna ya kudai haki inapochukuliwa na adui. Alafu kuna namna ya kudai haki mbele za Mungu. Umeona? Hivyo yote ni vitu tofauti, lakini tutakuja kujifunza pale ambapo unaonewa ufanyaje, reaction gani za kuchukua haya katika haya maombi ya vita. Kwa hiyo tunaona haya yote hapo katika nini? Sala ya Bwana. Kwa hiyo Yesu anapofundisha sala ya Bwana, ni vitu ambavyo vipo ndani ya sala ya Bwana, ni vitu vikubwa. Kwa hiyo unapojifunza sala ya Bwana, ona vitu vikubwa ambavyo vipo ndani ya hayo sala ya Bwana. Lakini mwisho wa siku anarudi katika kumpa Mungu utukufu, kwa maana ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu na hata milele. Amina. Bado tunaona yote juu ya yote, kitu kikubwa ni kumrudishia Mungu utukufu. Mungu akubariki sana. Jina langu naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Usiache kusubscribe channel na kuwaalika wengine wajiunge pamoja nasi. Ubariki.